Lakini tuko bado kwenye majaribio. Kama Mheshimiwa Rais alivyotuagiza, tunatakiwa mwishoni mwa mwezi wa saba tufike Dodoma. Kwa obvious vile vile tutafikia sehemu tutatoka tena na treni kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma. Lakini meanwhile sisi tutaendelea na vitu vyetu huko. Mpaka tunawakaribisha nyinyi mjue kuna mambo mengi tumeshafanya kujiridhisha kwamba tunaweza tukachukua wananchi wa Tanzania, sio wananchi wale wengine. Naposema wananchi na maana ya Watanzania kwenda kuwachukua. Lakini kwa maana ya sisi watu wa ndani huku tunachukua hizo riski za kupanda kwanza hii treni, tujihakikishie kwamba ina usalama wa kutosha, then tunaweza tukaita watu wengine kuendelea. Kwa hiyo sisi kwa upande wa TRC tuna furaha kubwa sana sana sana. Kwa wenzangu management nafikiri wengine wako wamesha tangulia kule, lakini tulikuwa nao na tumepata nafasi ya kuzungumza kila mmoja wapo anavyojifili. Ujue kwamba ujenzi huu sisi tulianza na vichaka. Kwanza tulianza na wazo, baadaye tukaanza kufanya alignment tupite wapi, tukaanza kukata miti mpaka tumefikia hapa. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba jambo hili limetukuta tukiwa hai na kuona kile ambacho kilikuwa cha kuwaza, tukaelezea wananchi na imani wengi waliamini, lakini kuna watu ambao hawakuamini kwamba hili watu wanazungumza tu ni maneno maneno, hakuna cha train. Lakini tumefikia hapa. Na la pili ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnajua kwamba wakati ule anahutubia bunge baada ya kuchukua madaraka kuongoza taifa letu mwaka 2021, nafikiri baada ya mwezi mmoja kama miezi miwili alienda kuzungumza na bunge, na ahadi yake moja kubwa ilikuwa ni kwamba vipande vilivyo alivyovikuta atamalizia na ataanza vipande vingine. Nafikiri kama kulikuwa na mtu ana mashaka, hili ni jibu lake, si ndivyo? Kama kulikuwa na mtu ana mashaka au mashaka hayatakuwepo tena, kwamba Mheshimiwa Rais alichokizungumza wakati ule miaka 3 iliyopita, he means business, na sasa hivi ndio matokeo yake tunaiona. Lakini kwa jambo la pili, unajua ujenzi unapokuwa unaendelea ni pesa, unahitaji pesa na pesa lazima zitafutwe. Kwa unapomwona Mheshimiwa Rais anatembea huku na huku hangaika, ni katika kuhakikisha kwamba miradi mikubwa inahitaji pesa nyingi, matrilioni na matrilioni. Kwa hiyo inahitaji kutafutwa, huwezi kukaa tu ndani afu kusema pesa hizo kazi yenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vipande vyote vinajengwa. Alikuta vipande viwili vinajengwa, sasa tunajenga vipande sita na hivi karibuni tutakuwa na kipande cha saba na kile cha kutoka mpakani kwenda Burundi cha nane. Kwa basically ukiangalia katika kwa maana ya ujenzi wote wa reli zaidi ya almost 70% ni yeye katika wakati wa awamu yake anafanya huo ujenzi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Unaweza ukaona ni jambo jepesi. Si jambo jepesi kwa sababu natakiwa kutafuta pesa, lakini vile vile hatujengi reli tu. Kuna bwawa la Nyerere linatakiwa liendelee. Kuna shule lazima zijengwe, kuna watoto wako vyuo vikuu lazima wapewe bumu, kuna hospitali hivi vyote madarasa lazima yajengwe. Kwa hiyo unakuwa na mzigo kubwa sana. Ilikuwa ni rahisi sana kwa mheshimiwa kusema hii bwana, hebu tuishie Dodoma tu. Kwani kuna mtu angemuuliza? Tumalizie Dodoma tu, acha wengine kwanza aende. Lakini kwa uzalendo wake na kwa upendo wake kwa taifa hili akaamua kwamba tunamalizia reli yetu yote. Kwa hiyo tunapozungumza sasa ujenzi unaendelea mpaka Kigoma mpaka Mwanza, na hivi karibuni nafikiri ndani ya mwezi huu, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne ndio tumesha awadi kwa maana ya kupata wakandarasi wa kutoka Uvinza sasa kuconnect na Burundi, then baadaye tunafanya extension mpaka Kindu DRC. Sasa nichukue maswali yenu. Nchi na maana ya Watanzania wanatoa maoni yao kuhusu kwa maana ya zile bei. Nafikiri walishafanya hiyo kwa Dar es Salaam hapa, walienda Dodoma, nafikiri walienda Arusha, si na Mwanza. Nafikiri kuna ndani wana process zao. Sasa nisingependa kuwa msemaji wa LATRA. Naamini mtakapokuwa na mtu wa LATRA atawaeleza, lakini walichotuahidi pale very soon watatoa price za nini kwa maana ya bei.
Pengine hizo nauli zinatarajiwa kuvuka zile za basi.
Na sasa unauliza swala la kichokozi. Kitu kimoja ambacho naweza nikawahakikishia Watanzania, nauli ambazo zitakuwepo zitakuwa ni nauli ambazo Mtanzania yote ataweza kuafford. Si nauli ambazo zitaweza kuwa kubwa kwamba mpaka mtu anaweza kushinda. Ujue kwamba tuna reli mbili, kuna reli ya zamani na reli ya sasa hivi. Na tunapozungumzia kwa mfano reli yetu ya zamani ilikuwa inachukua almost karibu masaa 12 kutoka hapo kwenda Dodoma. Hii itachukua masaa 3. Lakini hata kwa gari mabasi inachukua mpaka masaa 8 mpaka 10 wakati mwingine. Utachukua masaa 3. Kwa hiyo kuna value fulani ambayo inaongezeka kwa mtu.
Sasa ile value unapokuwa unaongeza kutakuwa na ka price kidogo ambako mtu anaweza akaona kwamba nafikiri kuna maana fulani ya kulipa, lakini tumejitahidi sana kuja na price ambazo zitakuwa reasonable, yani zitakuwa ni affordable, au yani wananchi wa kawaida wanaweza kusema mimi nataka niende Dodoma na nitaenda na train.
Na lini sasa tutaanza hii ya Morogoro da?
Yes. Lini tutaanza? Basically sisi macho yetu ni Dodoma kwa sababu ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa maana ya testing za Morogoro tutaendelea nazo na nafikiri tukisha tutawatangazia, lakini ujue kwamba between now mpaka end of July lazima mtasikiza tangazo letu tuambia. Testing, tunapofanya testing ni kama kutuni, nyinyi waandishi wa habari mnajua unatafuta nini? Kwa sababu kuna watu wengi wananiuliza sasa hizi test zaisha lini? Zitaisha pale lini tutakapoipata. Lakini tunajua kwamba hatuwezi kuvuka Julai, lazima tuanze kwa mujibu wa maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo very soon mtaanza, kuna swala la nauli mtatangaziwa. Kwa sababu ndio vitu ambavyo maandalizi mtakuwa mnaona kwamba kuna vitu ukiangalia hapa kwa nje pale. So tunafanya clearance eh? Manake ni unajua manake kuna manake tutakapo launch ndio maeneo hayo tunafanya clearance. Kwa hiyo tunajenga, mkae mkao wa kula. Very soon mtasikia jambo kubwa linakuja. Na tulikuwa na utamu fulani wa kusubiria, si ndio? Ugali ukiwa unausubiria unakuwa na hamu nao. Tukianza kusema sasa hivi hamu itakuwa ipo tena.
Pengine mkurugenzi, tuzungumzie swala la kuweka vituo, kwa maana kwamba unapofika sehemu fulani kuonyesha kwamba umefika sehemu fulani. Maana ni changamoto wakati tunasafiri hii, mliangalia na mkakati wenu uko vipi?
Katika uendeshaji kuna vitu vingi tunaangalia. Ujue kabla tuanza kufanya ujenzi, kwanza kuna wazo linakuja, mnafanya feasibility study. Feasibility study mnajua kwa maana ya financial na economics zina make sense. Ya, kwa vile unapoona allocation ya vituo vyetu vile, sema sisi tulipotoka tumeenda mpaka Morogoro. Lakini tutakapoanza uendeshaji tutakuwa na train ambayo ni express. Kwamba inaweza kutoka saa 12, stop ya kwanza ni Morogoro, stop ya pili Dodoma. Tunaweza kuangalia hivyo. Au tutaangalia kwa sababu kuna pwani iko katikati pale. Kwamba hizo tunaweza kusema leo tunasimama Soga, tukitoka Soga kwa ajili ya watu wa pwani, tukitoka pale tunaelekea nini? Tunaelekea Morogoro, Morogoro Dodoma. Kwa hiyo tutaangalia katika kiuendeshaji, lakini basically tutakuwa na express train, tutakuwa na train ambazo zina stop katika station zetu. Kwa mfano kutoka Pugu kuna ile unaenda Soga, Soga Ruvu, tutakuwa na hizo aina za train. Lakini kwa maana ya location ya station tuliangalia population zaidi, kwamba maeneo ambayo kuna population na kuna maeneo ambayo ni ya kibiashara. Kwa mfano pale Ruvu hatujajenga station tu ya abiria, tumejenga na station ya mzigo. Sasa tunajua pale kuna uzalishaji, kuna wafugaji, kuna kilimo. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikifanyia utafiti kidogo kabla hatujasema station iwepo hapa. Yeah.